Naambia tu gongaji, gongaji, gon, like the victims.
Victims behind the curtains. Lakini akisimama
Ah.
Yeah.
hapa juu, roho juu mbaya sana, hataki, hatutaki, hatutaki.
Apeani fursa tena, alafu huyo mdengea mtende. That's where sasa femicide comes in.
Karibu. Tunasema basi slash 420 segment.
Welcome back again to BTS, and it's us with another banger.
Banga. Kwa majina bado ni yule yule, your host Don Pedro.
And I'm your co-host, Yuna Areba. And today we still have your favorite guest with us, Amerudi Nissy in the building.
Oza, oza, oza,
Wewe!
Nissy, mambo?
oza. Fiti, fiti.
Ebu ambia watu wetu kitu
Salama bro?
Nashukuru.
kidogo.
Clock it.
Yani alishika bana.
Jamani. Basi alishika venye tulimwambia clock it, ati hiyo
Serious. Alafu anazifanya zote mbili hivi. We?
Clock it.
itanasa, enda tumia hiyo kwa hiyo itanasa.
By the way hiyo itashika. Sasa weekend imekuwaje bro? Weekend imekuwaje? Na msianze mambo ya boli hapa. Kai.
Arsenali. Sawa.
Ndio hiyo, ndio hiyo, wamepiga kelele sana.
Uliangalia boli?
Game yao kiasi.
Uliona mpaka wapi?
Where I was, nyuma yangu ilikuwa tu genge ya Arsenal.
Na we ni wa Man U?
Man U, of course.
Haters, haters in Shiti's voice.
We.
Haters in the building.
Yani niliangalia mpira.
Haters.
Mimi pia ni champion. Mimi pia ni champion. Kwenye niko La Liga tumewin trophy.
Ah, baka.
Lakini sasa nashangaa Arsenal kikombe moja ndio amefanya hatutulii kwa mtaa.
Unafikiria 22 years ndo nini ni rahisi?
By the way, unajua mtoto alizaliwa mara mwisho akibeba trophy saizi anaweza kuwa kama ni wale wa kuolewa mapema anaweza kuwa alishaolewa.
Oh yeah. Tuache to celebrate with peace.
Yeah, deservedly.
Hatuna ubaya. Kwanza mimi I have an issue. Kuna two Manchester na inaendea pia nini? There are two Manchester fans. They stole our goat for celebration. Walishikwa wameiba mbuzi yetu ya Man U. Mko na shida gani?
Duku duku, we don't behave.
Hakuna dukuduku ati anasema ni watu wa Chelsea walikuwa wamedisguise.
Uko na evidence. Uko na evidence.
Mi niko na issue.
Uko na evidence.
Niko na evidence kwa karatasi, iko kwa simu hadi.
Mimi nashuku
I have the two pictures, hata si picture, wakishikwa hapo hapo na hadi mbuzi ilikuwa hapo.
Kai.
Lakini unajua sisi hatutishiki,
ni rival fans walivaa jezi ya Manchester kwenda kutuharibia jina.
si rival, ni Man U fans, Man U fans maka tukawauliza waseme nini zote, tukajua ni loyal Man U fans.
We. Yani hivi tena ni EPL peke yake.
Hapana.
Hakuna.
Na fujo ni hizi zote.
Lazima.
But understandably, they are not used to winning.
Anyway, Arsenali.
By the way, they are not.
So it is very understandable.
They are not. It's their time. Arsenal fans, sino bana nyinyi, sino bana
They are not used to winning.
Ngoja Pedro,
nyinyi.
Wacha.
kuna hii nyimbo inaitwa Gongaj. Naweza wapigia tu kidogo tu Man U oppose. Ilikuwa ngoja ni Man U? Man U what? Mbona nimesahau hiyo? Anyway, Man U haters. Naambia tu gongaji, gongaji, gon, like millennials hawezi relate but ni sawa. Inamaanisha
It's just one title. It's just one title.
yeah.
Na wameshinda mara moja. Na wanashinda na kelele hivi.
So deserve, wacha waji
Wali cause jam Nairobi, wamejaza.
Lazima
Mombasa.
Lakini hadi KCC wakaeka nini ya flag ya Arsenal, ile badge ya Arsenal.
tulijaza Mama Ngina.
We
Archives walijaza. Useful idiot. Receive your flowers.
that's
Deservedly, deservedly.
That's our loyal nani.
Wacha tuwapatie respect ya kubeba.
the champions. At least hii
Yeah.
Tumeteseka.
kikombe bana. Hii season iishe. Hiyo next season iishe tu, at least tuone winner mwingine angalau tutulie.
Yeah.
Na champions sasa.
Chauvinistic guys.
Yeah, bado mimi niko PSG, mimi niko
Bado champion.
Nikitoka hapa
PSG.
Bado champions. Sasa mi I'll watch the match lakini niko PSG mbaya.
Mimi na proper hater.
Niko PSG mbaya.
mimi kwa yote 9 10 ni you're just blabbering.
Proper hater.
Mimi tu Arsenali tumebeba kikombe.
Lakini ngoja niulize kitu. Ngoja niulize swali.
Acha.
Ngoja niulize swali. Ile hate sisi huiona kwa hall ama kwa bar, umeenda kuangalia game. Unapata hii meza ni ya watu wa Arsenal, hii meza ni ya watu wa Man U, ile ni ya Chelsea, ama hata penye umekaa uko na watu wa Chelsea na nini.
Watu wa Man U.
So I'm just trying venye hizo temperatures huwa zinapanda and I'm not trying to think uko kwa nyumba, then your partner Then your partner ana support team ingine. How's that house? Let's say,
No, iko fiti.
Very.
There are good examples kwa social media where the wife is on the other side and the husband is on the other side. Like, huu ni mtu unapenda,
bro.
No, but I think it's not supposed to be like that.
like your relation.
For us ladies tunaambiwangwa team, watu tunapenda love. Team your man ako, it's your team.
Hiyo ndio una support. Sasa what happens kama, kwa hivyo inamaanisha kama wewe una support, kama sasa Nissy, kama una support Man U, your partner, that is kama uko naye, your partner akiwa na support Arsenal, inamaanisha bado ana support timu ya X, ama anapenda ama ni kupenda tu mwenyewe ameamua?
Yeah.
I don't know, I think it depends with how you look at it because hata wewe ulikuwa ex wa mtu.
Nisiajibu.
Ukileta hii.
But pamoja na kwamba mimi ni ex wa mtu, nimekuwa loyal to Barcelona all my years, you see, and I don't think kama mtu anafaa kunichange to the from club yenye niko, but I'm just trying to think, eh?
Yeah.
How is that house? I want to get a feeling, kama and viewers, kindly, kama kuna mtu mwenye yeye ana support team fulani na partner wake ana support team fulani, kindly hapo kwa comment section
Oh, it's very rivalry. Kwa comment section.
Comment section.
niambie ama tuambie kunaendaje, maanake najaribu sana kutaka kuelewa ile aspect ya kwamba ni early kick off, alafu hakuna timu haiwezi, by the EPL hakuna timu haiwezi early kick off kama Man U saa 8 on a Sunday ama on a Saturday wanafungwa.
Hali ni gani?
True or false?
It's kind of true to all teams because unajua hiyo time.
Exactly. Lakini sasa mimi nimeenda tu na Man U, tumetaja tu Man U.
No, to all teams. To all teams. Anasema hivyo ndo asinini.
Man U sana sana early kick offs wanafungwa, so unaweza imagine bwana ni wa Man U,
To all teams. Man U with the angle of Man U. Man oppose us.
Oh my God.
bwana ni wa Man U, wife ni wa Arsenal, alafu Man U imegongwa pale na Bournemouth ama kale katimu kenye kako kwa Forest, naitwaje hiyo, Nottingham Forest, alafu Arsenal wanacheza saa 1 alafu wa win.
Nottingham.
Ah.
Hiyo nyumba itakuwaje?
Fun.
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 Na venye Man U, they are loyal to their team. Unapata wengine hata wakuli
Yeah, still,
By the way, hiyo that's the aspect ambayo nilikuwa nataka kuja nayo sasa, manake I wanted to know you like how fun is it?
hawanini. Unaweza pata kuna rivalries.
Hebu jaribu kunielewesha, manake hiyo ndo kitu nataka kuelewa.
if you love Manu more than your girlfriend ama your mpoa, there's a problem, of course. But if you love your mpoa,
Si alikuja akakupata ukiwa na watch Manchester? Unajua kuna vitu za maana tusipinga, tusilinganishe na vitu zingine bana.
like Manu ni luxury, unaona? Huyu mpoa wako ni you're building life with.
Artificial things.
Sasa huwezi mkasirikia over a luxury.
Ati ball, ball. Huyo hata Saka labda anijui. Huyo nani hakujui. Wewe tuko hapo, oh, na upendi mtu wako. Ah, Pedro. Pedro uko na dem?
Although kuna
Napenda mpira.
So kama kuna crush hapo, yeye imeenda. Tuendelee.
Usinichome, usinichome, usinichome.
No. Already ameona where your loyalty stands.
Lakini cause the reason why nimeuliza hii kitu ni kwa sababu kumekuwa na cases, different cases in relationships and zimekuwa zikilead into either violence ama vitu kama hizo, and I was just trying to think kwa sababu nikiangalia, I think football can be one of the reasons kwa nini watu wanakapitia kwa relationship.
Yeah. True.
And in having saying that, recently in Kenya kumekuwa na cases za madem kupigwa, madem kupotea, madem kuuawa and etc. Sisi kama vijana tumekuwa tukichukuliaje hilo swala?
Nataka mwanze na mimi. Me as a youth, kwanza I'm a human rights defender, I'm a feminist, I'm an activist. Na mimi imekuwa it has been so alarming, imekuwa alarming kwangu. Mi nimeboeka, like ni kitu imeniudhi. Juu sahii tukiangalia Mombasa, hata tusiangalie na nationwide, ni national wide ama nationwide. Yeah, whichever. Mombasa every day tuko na case. Oh, sijui nani amepatikana ameuliwa pahali.
Oh, no, ukifuatilia these cases, it's either it was ajapatikana ameuliwa tu hivyo, after postmortem imefanyiwa, it's either a rape case ama violence, someone was married to a husband. There was even a recent, kuna nani alikuwa activist, ako forefront, ana fight GBV, na kumbe pia yeye mwenyewe ana go through the same, na amekufa recently.
Akapitia.
By the most of the time, I don't know how true inaweza kuwa, but most of the time watu husema ama utasikia tu stories, most of hao watu wanajifanya wana, okay, in quotes, wale watu wako mbele kutetea
The story is wako mbele
Okay.
kitu fulani. One, it's either they are perpetrators behind the curtains or they are the victims behind the curtains.
or the victims.
Lakini akisimama pa
Ah.
Yeah.
juu, roho juu mbaya sana, hataki, hatutaki, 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 but akienda home, bwana kikohoa, yeye
There's a different mask.
Ana nini,
anaitika, you see?
Yeah, there's a.
because wengine wako na trauma, because this story na it was so nini to me, because walikuwa polisi walikuwa washa notify polisi, walikuwa like ni kitu, it was something that could have been prevented, but this lady, unaona, ali end up kukua like akadedi, alafu akakufa, akadedi, jamani, sheng. Alafu pia, yeah, not only wana target pia watoto wadogo, like even children.
Tunaelewa.
Na sitaki niangalie na femicide na the woman angle pekee, because hata huu perpetrator ni nini, like ni nini imetrigger umse mpaka ameenda kufanya hiyo nini.
But hiyo ya watoto
Let me say something small. There's a play we were watching at Little Theatre about GBV, and when this guy was acting, kuna penye ilikuwa inafika huu mzee anakaa, yes, anachapa bibi, bibi ako na black eye, but anakaa pahali akiwa peke yake anajiuliza, "Lakini mi napenda mke wangu, mbona najipata nafanya hii?" So at some point pia, yeah, at some point
kawaida. Unajua kuna mali I think hiyo part ya kupiga bibi ama nini, I think kuna mila pia bado zinakubali kitu kama hiyo, si ndio?
zinakubali,
Kuna mila, unajua kuna watu usipompiga pia anaanza kufura kichwa, eh?
Yeah, so ni hiyo cultural, social, na tuka, to make it short, because it was a long play, and after that we had like very engaging conversation, hata tuliona haitaisha because tulikuwa tunaangalia na every angle, na tukaona lazima ianze na individually. Kama wewe ukubali kusaidika, like kama wewe maybe you are a victim, let me use, wacha nitumie Nissy, kama wewe ni a victim na bado hujakubali kusaidika, you know we can't help you. So lazima ianze at individual level, ukubali juu maybe huyo ako forefront ana fight GBV na yeye hataki kutoka hapo.
What do you mean by kukubali kusaidika? What do you mean by that?
Okay, let me break it down, let me cook. In these GBV cases, we have safe houses, we have people tunawanini therapy. So tukienda,
Therapy ni mimi nikuje nikupe pesa unisikize nikiongea, si ni hao watu kama hao?
no, no, si lazima za kulipa, because me even talking to you, you're going through something.
Oh.
It's like you're seeking therapy from me. So maybe let's say you're a victim, but yes, for instance, acha nitumie example.
Kuna cha kuopen up hapa.
I had a friend mwenye alikuwa ana undergo, like aliingia into a toxic relationship, but yeye ukitry kumhelp, yes, anaweza sema yes na nataka, yes, nitamwacha, but ikifika kesho unapata amepost, "Me and my boyfriend can, me and my boyfriend can."
Kuna vitu hauwezi elewa, kuna vitu hauwezi elewa kwa relationship.
So that's why ndo naleta individual aspect, like kama wewe mwenyewe hujakubali, like this person is not good for me, nikiendelea kukaa hapa nitakufa, like ile acceptance. But at the end of the day hatuwezi jua mbona uko hapo. Maybe financially you're not financially okay, unajua nikikaa na mse nitakuwa sawa. Maybe tu kuna ile you are, ni unaangalia na ile aspect, nikitoka hapa una feel how safe am I huko.
Ndio maana nimesema kuna vitu hauwezi elewa.
So you get, so that's why tunasema these cases, let me, acha niko cut short, ni lazima tunaangalia like in a broad community, kuna pali imetufail, our parents, family, individually lazima ukubali kusaidika. So tunasema unaiangalia with a broad angle, tusiangalie tu what are we going to do to these perpetrators. Like now I don't know if you get my
But okay, let's get into the victim part. There's something called a trauma bond. Ndio mtu aje akubali kutoka kwa ule mtu mwenye anamuumiza. It takes so much to break that bond because unaona when sex is involved already kuna bond yenye mmeform kando na ile the bad side of the guy.
Yeah, and it takes a lot. Sex is spiritual.
You see, normally hawa watu they love love bombing.
Love, yeah, exactly.
So anaku abuse and then Anakuja anaku love bomb, anaku abuse, alafu anakuja anaku, and it goes on for a very long time.
For a very long time, I get you.
So for somebody to come to that realization, like, I need to break out of this bond, it's not hivyo vile mna Yeah.
To accept. Yeah, I know it's not easy. That's why we are saying inafaa kwanza na we mwenyewe, because me, I can come nikuongeleshe, nikuambie, but at the end of the day ni we mwenyewe ndo utakubali. Nitasemaje, it's a challenge in our country juu not in our country, it's nini, wote our victims, they ni ngumu wa accept, like na kusupport your point. So tunasema like the strategies, tukiangalia hata tukiwork in this project, strategies nafaa kuja, lazima individual aspect ikuwe involved, because you'll go for those therapy sessions, tutakuja hata familia tutakuombea, but kama wewe mwenyewe like you can't like I'm just removing an example, like we can, in short, what I'm trying to mean, we can do everything, but kama we mwenyewe ndo utoke hapo, ita take a
Hadi mna involve mpaka maombi kwa hiyo story?
But how do they get there?
lot.
No, before hata we see, before hata we get to huko, na kuna mifano mmekuwa mkiongea and I was very silent nikijaribu kufata nikinini.
It takes it takes a lot. Brainstorming.
So this means one, acha tutoe ile nilikuwa tunafaa kufanya saizi. Sawa, let me take another route. Saizi tuende tunaonge, saizi tuongele tu, mwanzo nataka kuuliza swali.
Okay.
Do we think people get mental health issues kwa relationships?
They do.
Yeah, of course. Of course.
Na vile mmeshinda hapa mkianza kusifu mapenzi.
They do. They do.
You see?
I think it's part and parcel of life.
Life, exactly.
Huwezi kubali, roses come with a thorn.
Circle of life.
So you cannot pick the nataka hii side ya maua na sitaki ile side ya mwiba.
And it depends how you handle it. I affect everyone. There's some people who are doing well in love.
Yeah, in love, yeah.
Yeah, it depends on how you handle it.
So how hizo kesi kidogo ndo pia nataka tuziongelee.
You and your partner.
So who do you think anakapitia sana the most kwa vitu kama hivi? Either be it mental health, be it GBV, because GBV bado inaweza leta mpaka kwa nini, kwa,
But cater both woman and man.
Man and woman.
I mean, kwa mental health as well.
Kwa mental, yeah, true.
Inaweza lead to mental health, ndio?
Yeah.
So who do you think is the most vulnerable person?
I think the kid, if there's a child involved, it's obviously the kid. Lakini kama hakuna mtoto.
Let's say kama child hayuko.
Okay, sawa, kama kuna mtoto, mtoto ndo anakapitia sana.
Ni mtoto, eh.
Mtoto anakapitiaje? Because anyway, hizi ni vitu mbili za watu wakubwa. Yeye.
I feel like mtoto anapitia kama anaona, because you can have those issues mentally nini, but unajua kuna wale parents, they tend not to show their kid what maybe they're going through. Is like, wanapeana, wanaweka issue zao mbali na nini, na mtoi. So mtoi anaweza kuwa akikuwa mkubwa ndo ana realize, kumbe my dad hata waliachana na mamangu na sijaijua, maybe amefika 20. So it depends kama the kid ana observe ndo maybe anaweza kuwa mentally, but kama yetu sisi tunaweza kuwa tuna fight, wacha tukue couples, sisi tunaweza kuwa tuna fight, we have a kid, right? But we make sure anapata everything na hata haoni kama maybe tumekosana, tunaenda huko mbali, tuna solve our issues, tukirudi, "Hi daddy," nini nini, hataona. So I don't feel like atakuwa affected hapo.
But you can't pretend your way.
There's some people who are good at pretending.
Like you cannot. You cannot.
You remember, I'm taking notes.
Some wanakuja to realization baadaye, akiwa mdogo hanini kama ana observe. Na pia tuangalie na another aspect, msee wanapigana hapo mbele ya mtoto, kuna wale kids wameona, like they've seen a lot.
Yeah.
So huyo already tunajuanga anaweza kuwa ako sawa anacheza, yes, but ako
Ako affected.
Kwa akili yake.
affected.
Okay, sasa less the kid.
Nile it's not observable unless the kid.
Less the kid.
Me, I didn't want to be one-sided kwa women. Unajua most of the time tunasemanga women ndo wako most vulnerable kwa GBV, women ndo. I don't want it to be one-sided because pia tukiangalia na aspect ya men pia wana struggle silently. Wana struggle silently. Juu recently, wacha tuongelee recently. There's this guy, there's this murder tapes ilikuwa ina trend kwa NTV, murder tapes for wenye mnaona. I don't know if you know this guy mwenye The women, the two women na ni PA wake walimfanya mpaka akasuccumb to his death only because of blackmailing. But hata hakuongea, alikuwa I think ni CEO wa Delight. Sijui kama umeona hiyo story.
Nimesikia tu hiyo story, sijaifuatilia sana, but nimesikia.
Umesikia hiyo story? Huyo pia akam blackmail nini nini na money, unaona ile money blackmail, but pia hapo inaingia emotionally blackmail. Already huko alikuwa na bibi, so like I feel like, but men, they find it hard to kuongea, but pia wana
Not really, not really, not really. Men have find it hard kuongea, but it's just natural because that's how society
Society, yeah, that's why nasema pia society
Yeah.
imetulea. Kwa sababu mimi nikigrow nimekuwa nikiambiwa, "You are a man, you are a man."
imetufail.
Every time nafanya kitu fulani unaambiwa, "You are a man." Umegongwa na huko, "You are a man." Unafanya sijui nini, unachapwa,
Maana
Fai kulia.
unachapwa, you're not supposed to cry.
You're a man.
Una sijui umefanyika nini, you're not supposed to cry.
Yes.
So inafika mahali inakuingia kwa roho.
Yeah.
So it creates multiple layers in your heart yenye sasa you can't do much other than saying "I'm fine" and all that, because I don't see the
Yeah.
So you see,
aspect why I should, and this is me saying, why I should pay someone to listen to me because of my problems. That's one. Two, I don't know why I should come and tell you ati unajua bana bro, mimi kuna hivi na hivi na hivi, mimi kuna hii na hii na hii. It doesn't make sense
To you.
because I've lived my life knowing that I am a man and I'm supposed to be there as a man. Like nafaa kukua hapo for myself.
unafaa ku
Sawa.
So you see where the
Acha tucut, acha tucut. Venye tu watu wanasema ati men wanapitia, men wanapitia, but again me I'll go back to how society imetulea, and I've lived knowing that as a man I need to be there for myself or be there for my family and expect no one to be there for me, kwa sababu most of the time we have friends, we have best friends who are not, we are not their best friends.
Nisaidie hapo kwa Yota. Nisaidie kwa Yota.
Yeah.
Si kama mnanielewa.
Yeah.
We have best friends who we are, to them we are not the best friends.
best friend yao, best friend ako na best friend yake.
Kwa hivyo unaweza kaa ukipiga hesabu huu ni
Unaweza kuwa una claim your best friend,
What?
unajua exactly.
lakini yako na best friend wako.
Mimi naweza sema Nisi is my best friend.
What?
You understand?
But nisi
Kumbe wewe bado best friend yako ni mwingine, si mimi. You understand? So unapata nakuja naanza kuambia ati huu bro, unajua mimi kuna hivi na hivi na hivi na hivi, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Then at the end of the day mi najua it's safe with you, ama vipi?
Yeah.
Kesho nikipita base nasikia kila mtu ananicheka ama nasikia kila mtu anaanza kuniambia, "Eh, sasa bro ulifanyaje tena?"
Nasikia.
So I'm like,
rada ni gani?
Cause I know kama kuna kitu inafaa kuendelea, labda nilikwambia wewe. You see, so to me I don't see ati there's much we can do ati lazima mtu open up sijui nini. No, mimi nayo ku open up tunaachia watu wako theater
Kuna the
Ngumu ngumu unasema.
ama tunafungua soda. Kama ni ku open up tunafungua soda.
tuna nini? Hebu Nisi, tell us your take.
I think men and women are built different because mwanamke kama ako na jambo atapigia marafiki zake na they'll show up to her place ama yeye ataenda.
Ati showing up to hawa watu hawa.
Yeah, and then,
Junior, ngoja.
Kuna wenye wako genuine.
Ah, ngoja.
Nimejua Pedro atakukata.
Saizi chukua simu, saizi chukua simu. Pigia rafiki yako. Sawa? Mwambie unahitaji 2K urgently sahi. Ama 5K.
but that's not like if you no ukiweka into that aspect, that's different.
Tufanye 5K. You see? So mnasaidiania nini? Oh.
I'm saying ile
Mwanzo umekubali kama hawezi saidiana to some point.
no, they do.
Wacha amalize kwanza.
Kuna wale they do.
Wacha ongee.
Kuna wale they do.
Wacha ongee.
So mwanamke atapewa nafasi, atalia kwa marafiki zake, watamchukua, wataenda out.
Itakuwa vulnerable.
So over time she's processing whatever it is that amepitia.
Kulia tena.
She's processing, that's the way of processing.
A woman can be vulnerable to her fellow woman.
So over time unapata yeye inamtoka, hajaiweka ndani because amepatiwa fursa ya kui process over time. With men, you either go to a bar uitishe Upewe, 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 uende nyumbani.
Mbili.
Makes sense.
If
That's a lot easier.
you are lucky enough, for me I have best friends who are also my best friends. And there's nothing ambao huwa hatu tumefichana.
Pole basi, si we are sorry.
Like if you're going through something, we talk about it. Because last time nilisema nikiwa high school, I was hiyo like nitajiekea, sitaambia mtu na nitakufa nayo, and that was a dangerous path yenye nilikuwa nimeenda.
It's very dangerous.
Do you know like what flipped for me? Tulienda funky, I'm a musician, so mimi nilikuwa nachezaga marimba shule. So once my marimba, marimba,
Ati Mari? Marimba.
Whatever that is.
yeah.
Okay.
So once I was done with my nani, ile kuzunguka zunguka funky, you're mingling with, you want to mingle with people.
Sijali, hiyo si ya level yako. Tudem tu jamaa.
See with the people, dem.
Tudem tu jamaa.
Tuna high school ilikuwa hivyo, usiogope, huwezi cha si uko na ID?
Tunaelewa bro. Hatuwezi kuchapa. Hatuwezi kuchapa. So uko na ID bro?
Ah, we.
No, hata kama ana ID ako na ndevu.
Ama wase, nani atampiga?
No.
Si ilikuwa madem.
Hata kama ana ID yuko na ndevu. So ni sawa.
Hiyo ndo form. Endelee.
So nikaingia kwa classroom where poems were being performed. And
By the way, niliwaambia naandikanga poems.
sidhani alituambia.
We ni nini ufanyi hata hakutuambia, lakini ni nini afanyi?
By the way, naandikanga poems moto.
Atakuona behind curtains.
So mwenye alikuwa na perform ni mtoto wa Mungu mwingine mzuri kweli. So nikakaa nikamsikiza mimi hii gender
Hii jenda ilisaliti ndugu yetu Samson.
Ajenda ingine, mtoto ameumbwa akaumbika.
God's daughters. So later on, after kila mmoja amemaliza tunatangamana, I saw her again with my friend.
Kumbe ulikuwa umemark.
With my friend. So simi
Ukasikia
Ulikuwa
nikaenda
vibaya.
umemark.
kujiingisha kwa hiyo conversation.
Ukaje? Ndo usikie.
So akaniuliza, "What's your name?" Then I gave her a wrong name. So kumpea the wrong name,
Ulimwambia jina gani? Bado nakumbuka jina yako kudanganyia.
Gani?
nakumbuka, sitasema.
Ni gani?
Siwezi sema.
No, hiyo si ni zamani, si tuambie tu.
Siwezi sema.
Ama tukate ni tu.
It is a very famous name yenye nilienda nayo high school yote.
Okay, sawa.
Eh, jamani, oh.
So when I told her her name, you see I was struggling with my identity, so I had different version of myself.
Your name.
So I gave her one of my version. Akaniambia, "Hapana, that's not you. Huyu si." Na hiyo remark tu yenye alitoa, it's the first time I felt seen. Like I didn't have to pretend to be something else ama somebody else, so because I've been pretending all while. So from that moment, yani hiyo kuonekana, kufeel haya, kumbe nimeonekana, kumbe somebody
Can
Tutamtafuta tumnunulie soda
can
notice you.
huyo.
see me, like can
Kama ni wewe, ebu
Tutamtafuta tumnunulie soda huyo. Si unamjua bado?
she knows
DM
Unamjua?
mahali yuko, she knows.
Unamjua?
niku nini?
Eh?
Si unamjua bado?
Unamjua?
Unajua penye yuko?
Yeah.
Ah, tunaenda
Tutamtafutia soda. Huyo tutamtafutia soda huyo. Lazima tuku nini, tuku award bana.
Bill on us.
Aha.
So unaona she created a space for me, hata kama ilikuwa kidogo, to change whatever thoughts I had.
Takuleta kwa self realization.
Sasa alinitoa huko akanirudisha.
True.
So you ama men like wale wenye sasa hawataki kufunguka, sometimes you just need one moment, one encounter, one interaction. You have a sincere to talk with somebody and a direction of your negative thought ita change.
Pedro, Pedro, wacha ubabe dume.
No way. No way. Si ati,
Stop being chauvinistic.
That's a new word.
hiyo ndo babe dume.
Hiyo imenasa. Unajua kumbe ilikuwa group of schools.
Hiyo ndo babe dume.
Sasa ubabe dume.
No, cause mi bado naweza mi, okay, if that's worked for you then ni sawa.
Male chauvinist.
But to me I differ on it kabisa kabisa. Kwa sababu mi bado tu nitakuja pale pale.
Why?
Not every person ako hapa nje ako na clean heart with whatever you tell them.
Yeah.
Some of them naweza kuwa hata ni your partner. Uanze kumwambia, unajua mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nafanya ABCD sijui nini nini. Then years later aanze kuitumia against wewe. Ndio maana ulipokuwa mtoto ulikuwa fanya hivi na hivi.
It happens.
Or
It happens. Yeah.
let's say it's your friends. You're talking with your friends about your experiences.
But I wanted to comment on that. Nissy, you mentioned something that yes, females tunakwanga Very vulnerable to our friends, but you know it's a 50-50. Kwanza female friendships, kupata a genuine, it's so hard. Sijui kama dem yako ashai kuambia. You can, anaweza kuja, yes, tuseme umeachwa.
Mbona umeassume ako na dem?
Eh?
Mbona umeassume ako na dem?
Ah, nimesema tu kama
Bana, ni baraka bana.
Oh.
that's why nimetumia kama, eh.
Ni baraka.
Lakini hata hivyo si huko ile nini, so aya.
It's a blessing. Eh.
Ati.
So as I was saying, waja lazima tu confirm tusije tuka we Pedro ndio nilikuwa nasema unaweza pata, yes, umeenda ukakuwa vulnerable and they'll show up hata ku advice hata kunini, but ukikakaa kidogo ndo unaanza kusikia yale machomchomcho tunasemanga ni maneno madogo madogo.
Ay, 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 ay. Ehe. Chu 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 chu.
And me, I know, kwanza mimi I'm very careful with who I tell my business to.
You see?
Sasa hata ikitoka, I know it's you, ni wewe Nissy niliambia hii kitu haiwezi, ni wewe, you are there for me, so I think you have to be careful.
You see?
It's a 50. Yes, kuna wazuri, sijakata kuna wazuri, na pia kuna wale, and females, we are very good at pretending.
Yeah.
Females, we are snakes bana, sisi ni manyoka, yeah.
Si ndio maana, si ndio maana. Manyoks.
But sasa haimaanishi everyone else is okay. Kuna wale wabaya, haimaanishi ati kila, you need somebody to talk to.
Yeah, that's why nimesema it's 50-50. And yeah, you have to be careful.
Mi afadhali basi nikitaka kuongea niongee na stars ama moon.
Whether
I can talk to the universe.
You need someone in this life.
ngoja nikwambie kitu, Pedro. Kila mmoja duniani kuna mapito yenye ameandaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia na zina involve wewe kuwa betrayed, whether you like it or not, people will betray you. But sasa if you stay there and you get stuck ya kwamba niliumizwa na sitaamini tena na sitapenda tena na sitafanya nini, you are hindering yourself from moving forward, because one person, let's say for example,
Nini, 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 nini.
Adui ni mmoja, umaskini ndio adui peke yake hapo.
yes, unaona, but hizi zingine zote you can heal from and move
Maua ya dunia hayo.
It's just a path we are going through, and it depends on how you take it, whether you learn from it, whether utaamua ikushrink.
on.
Juu kuna wale wanaweza nini hivyo waache kutrust friendship totally, waanze kukuwa na ile mpaka una feel ama mi nishaijiuliza, by the way, am I really a good friend?
Kabisa.
Am I a bad friend? Unaanza kuwa na self doubt, na the moment unajua hiyo inaanza kuingia, your mind inakuwa corrupted, unaanza kujiona maybe ufai, I shouldn't have done this.
Yeah.
So for me, hapo nita support Nissy Pedro, pole, ni kama utahosti show peke yako.
And by the way, do you know when let's say mwanaume mwenye amekuwa betrayed before apeane fursa tena, alafu huyo mdengea mtende, that's where sasa femicide comes in, because
Ah?
Hapo ndo nilikuwa nataka kwenda tena sasa.
amechipua, yani ile zile
Umetonesha kidonda.
Ile ana nazicollect yawa men.
vidonda hizi sasa amelipua tena. There's a guy alitoka Thika, alidrive from Thika, yeye na gari lake na shoka.
Oh, Eldoret mwenye alinini,
Ule akaenda ki Eldoret. Ule Eldoret.
Do you know how far it is from Thika to LD?
hey, but then you know I saw that nini 2LD
Like, I was wondering, hakuna hata by chance somebody angetokea tu ama mpigie simu
Mission ilikuwa moja tu bro.
guy
ambadilishe?
Kwani alikuwa ameambia mtu?
ilikuwa no, hakusema no, ilikuwa birthday and then the lady aka switch off phone.
Si labda ilikuwa kwa akili yake tu. Ehe.
Ile alikuwa ameshamwambia anafaa kuja hiyo party, but the lady, I don't know how true the story is because the lady had some other, because I remember si ilifanyika MTRH that time.
Sasa you see, you see, you see.
I remember kuna podcast niliwaambia nilikuwa na shida ya heart, so hiyo siku ndo nilikuwa naenda my monthly injection, and guy, I saw it, I saw the blood stains, the nini. So pia wanasema, but I don't know how true the story is, the lady alikuwa na mwingine na pia hakuwa unaona pia zile family inajuana, this is your guy, nini. So the lady hakuwa anataka that man akuwe kwa the party, the alikuwa anaitwa sijui Kinuthia.
The guy from Thika sasa.
Na alikuwa ashamtumia do, amefund the birthday nini.
So you see, you see. Vitu zingine, vitu zingine, vitu zingine.
So I think akuwa overwhelmed na emotions.
I'm not blaming anyone here. I'm not blaming anyone, but pia vitu zingine watu wengine tunajitafutia wenyewe.
Nani amejitafutia?
Sema women, sema women, Pedro, sema ladies.
Watu wenyewe, mimi sijasema mtu, lakini nimesema vitu zingine ni kama tunajitafutia wenyewe. Kwa sababu gani? Tell me why it's your birthday. I'm your guy. Sawa? Nime spend everything nikijua I want to come and celebrate with you your day. Then unafanya kitu unafanya. Kuna ule mwenye Ataamua, "Okay, it's fine, it's fine, acha." Na kuna ule mwenyewe hatakubali. Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? So ikifika hapo, things go south.
Get out of hand.
Tunaanza sasa.
But then alikuwa asha spend, hadi alikuwa anamlipia fee. The guy had spent a lot on that lady.
You see? So then na hiyo kitu na the same same thing ndo pale unapata hizi cases za Airbnb. Hizi cases za BNB, unapata dem wameenda mahali, wamespend vizuri na mtu, at the end of the day mwili inapatikana nje.
Yeah.
The other case zenye nimekuwa nikiziona and I'm like, tena huyu ana afadhali. Pale kwa X kuna stories zimekuwa zikiendelea kiasi. Kuna msee alikuwa akikatia dem, amekatia dem for long. Ametuma hadi fare. Huyu dem bana anapata excuse, anapata excuse. Siku ingine huyu dem akakubali kushow up. Kaenda kwa Airbnb safi. Moto. Jamaa akaitisha, akaambia dem, "This is my place, so you feel free." Kwa sababu alienda mapema, akaeka manguo nini, mpaka akaeka, kulikuwa na laundry bucket, akaeka nguo chafu. Yaani like alikuwa ameiset ni kama ni kwake. Dem kukuja, si akashukishwa stage, mzee akaenda akamchukua ma 1 2 nini nini, wakaingia kwa nyumba. Dem akifika, "This is nice, so sijui nini, sijui nini." So dem akabambika. Sasa alikuwa amechukua for 2 nights. That means wanalala, washinde, walale, washinde, alafu watoke.
Yeah. Watoke.
And check out.
So the first night, nini nini, wakaingia wakashinda pale maswimo haya nini. Night came, they went out, wakarudi, jamaa akona funguo yake. Akafungua, akaingia, akalala. Asubuhi jamaa akapiga simu, food was brought, nini nini. Oh, no, akaitisha to shopping. Though kulikuwa fridge alikuwa amepanga panga zingine, lakini I think ilikuwa makusudi akaacha vitu zingine. So akapiga simu msee wa bike, "Hey bro, si nini basi uniletee tumaziwa na kitu fulani mahali fulani."
Yeah.
Akaletewa, akashuka, akachukua, akaenda nayo. Dem akapika. Dem akagain trust kama hapa ni kwa huyu msee. So she got comfortable. Mchana wakashinda kwa nyumba, ma movie, Netflix and chill, nini nini. So she was enjoying her life. Night came, sherehe tena, wakarudi nini. Shock unto her.
Alimwachia bill.
Asubuhi akiamka, jamaa alikuwa amepack kila kitu. Hadi vitu alikuwa ameziweka kwa fridge.
Akaenda.
Akatoka, akamwachia bill.
So una support.
Akamwachia bill. No, like okay, I'm not really supporting, but afadhali hiyo kuliko kuuawa.
Ni kama anamfunza lesson.
But pia at least alitoka na maisha yake, hata kama aling'ang'ana kulipa hiyo bill, lakini bado yuko hai.
But
Unlike hiyo ya kuuliwa. So that's what I'm saying. Alafu pia another aspect ni ya young people, tuna take risk sana.
Mi hata najiuliza why does it have to go there?
Where?
Hiyo kuvaliana mask, I'm this type of way, she's this type of way. Ndio to connect, like why?
Kumbe pale kwa ground vitu ni different. Na ndio maana sasa unapata ikifika mahali we end up saying vijana wanatumia mihadarati ndio maana wamechizi, vijana wanafanya nini na nini ndio maana wanakuwa waizi. But I think it all boils down to the aspect of the mental health and all that, kwa sababu huyo dem, trust me, huyo dem sifikiri kama atainvitiwa na mtu mahali aende kama hajajipanga vizuri.
Aende, of course, of course, of course.
Haezi. Kwa hivyo inamaanisha tayari kuna bro mahali amewekewa ugumu in the aspect that hata anaweza kuwa pengine wamekubaliana, but kama si mahali anapajua yeye hataenda. You see?
Nini?
Automatically ame build walls saizi.
Safety.
But sasa mi I'm wonder why would the guy do, kwa nini?
Vengeance. Bro, vengeance.
For what?
Sijua.
Oh,
Si
People are
dem
amekuwa
bitter, people are not ati
alimtenda.
umdenge bana amekuwa akikula msee several time.
juu ame take time kumteka. Pedro, let me thank you for the details. But wacha before niseme hii, love still wins. Love is a beautiful thing.
It is.
Despite hizi mastori tunasikia nini, because at the end of the day pia ladies tunaambiwa, huu kuja unikatie alafu niingie box hii, utaniona mimi ni Ni mkware ama wanasemaje?
It is.
Sikia, hata uchukue 9 years kukubali, kama ulikuwa utakubali, utakubali.
Mimi ni mrahisi. Huyo alifanyaje? Lakini sasa hii story umetupea, amekaa ndo amteke, sasa ndo akachukua BNB akamwachia bill. Hata hiyo ni vengeance. Yes, the guy is bitter. But still bado mnatu confuse huku jamani. Unasema oh boy akikuapproach you need to kuringaringa kiasi ndo aku.
Lakini sasa mbona uringe? Mbona uringe?
Si nyinyi wenyewe mnasemanga ndo.
Na si ni mtoto wa kike.
No, lakini cheki bro. Atakatika wapi akinikubali saizi na atakatika wapi akinikubali baada ya 4 years?
Anyway, guys. Unaona Pedro na Nissy. Nissy unapenda mapenzi ndio? Love still wins.
Yeah, of course, of course, of course.
Thank you. Thank you. Thank you. Nitachukua namba yako na wewe.
Nini?
Ah, huyu hapendi. So hii conversation naona haiishi sahi.
Do you believe in love?
Unaona this guy, naona ni kama tutafight hapa. Na hii conversation haiishi sahi. We'll need another day ku unpack love.
Before we okay, sawa. I think we need a session ya hizo nini.
Yeah.
Though I'm also weirdly just thinking this is out of hii topic tulikuwa tunaongelea and all that.
Mm, mm, mm.
I'm just trying to think the risks. Tumesema vijana tuna take risks.
Yeah.
Juzi tumeona kuna one of the things saizi zimekuwa zikienda pale kwa social media sana. Kuna kijana ali interrupt speech ya Prezo and all that. Hiyo huyu mtu one, is it a case yenye tunaweza fikiria ni mental health ama aliamua tu kutake risk?
Si mental health. Ilikuwa sawa.
Wajuaje labda pengine
No.
Lawyer, my lawyer ako offline ni vile tu, so siwezi ongelea.
Because it's not the first nini imehappen hivyo. Sina lawyer lakini mi nitasema it's not one of the situations tumeona. People wote, mbona mi naangalia na aspect mbona alitry kureach Prezo sana. Either the guy was unemployed akajua maybe nikienda hapa nitapata employment, naweza pata hiyo chance.
Mm, mm,
Another thing, anaweza pata pesa pia. Like kuna ile tu lazima, it's not the first situation. Mwingine alimshika mkono, mwingine ni ile yeye alimanage, which is very weird, alimanage kukarib, like kukarib, kuget so close, yeah.
Akamuhug bana na Biblia.
But guys, yeah, thank you so much.
Anyway, we'll be coming back with hizi vitu. Mwanzo we need to unpack story ya mapenzi.
Sana, tunafaa tuguzie.
We also need also to see how sisi kama vijana we end up taking risks at times, be it ya mapenzi.
mm.
By the way, kupenda mtu pia ni risk.
Yeah.
It's a huge risk. Kulala kuamka ni risk.
Because ni strangers mnapatana, because siku hizi si ka kitambo unapangiwa ati mamako anakuambia nimekuletea ka.
Mi naona itabidi tuanze kurudi kule kwa kupangiana mazee.
Hapana, no.
Anyway, sawa.
No, mamangu ajui what I want in a man.
Ehe. Any final word?
Ah, keep it locked. Like, subscribe, share to bonge, to interact. Yeah, this is fun.
Wow.
Yeah.
Nissy anasahau kitu ya muhimu sana.
Mm.
Ule DM, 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 we need to go out.
Yeah, by the wewe mwenye
Nissy.
But she knows, she knows.
Si ndio, that's why we want to give her a treat.
I've
tunampatia maua yake na bado aseme sasa.
Na mambo anafanya si rahisi. Si hata mimi simufanyi hivyo jamaa, wanaume guys.
Ashaanza kutafuta sera. Anyway, thank you guys.
Ay, lakini we sawa.
Tupatane next episode and follow us pale kwa social media Kwacha Afrika across all the platforms.
Mm.
Utapata all the updates from episode 1 to 3. Utapata BTS zote na bado utapata other projects ama programs ambazo tuna implement pale kwa community. Kwa hivyo I've been your host Pedro.
Big up, and don't forget to like, to click that like button, to comment, to share and subscribe to our YouTube channel. And Nissy, najua mmeona Nissy sana eh? Mnaona tunawaletea watu wazuri wazuri.
Mm.
We'll be having another guest. Don't forget to tune in and also ita huyo jamaa yako, ita huyo beshte yako, ita huyo family member. See you guys. I've been your co-host, Yuna.
Cheers.
Until next time.
Bye-bye.
Cheers.